Kwamba tutatoka ndani ya kanisa na tutoke tuende nje.
Because the Spirit has said that we shall go and preach the word outside.
Tumekaa sana ndani ya kanisa
We have stayed too long in the church.
na tunatakiwa tuende dunia yote.
And we are supposed to go all over the world.
Kwa hivyo hawa wataenda dunia yote,
So they shall go the whole world.
na ninajua tutahubiri Injili.
And we shall preach the gospel.
Sasa mimi nataka kuingia kwa neno langu la leo.
And we want to go straight to the word.
Nataka uende nami katika kitabu cha Mathayo.
Go with us. In the book of Matthew,
Nitaongea kichwa changu
the headline,
ni ya kwamba hakuna mtu ambaye ameokoka na hajapewa kitu katika nyumba ya Mungu.
there is none that has no gift in the house of the Lord.
Kwa hivyo mwimbaji mmoja akasema
One singer said,
ya kwamba ni nini ulipewa wakati uliamini?
what were you given when you got saved?
Kwa sababu ni lazima ulipewa kitu,
Because there is something that you are given.
na hakuna kipawa
And there is no gift
cha kunyamaza.
for silence.
Bwana asifiwe sana. Vipawa vyote vya Roho Mtakatifu
The gift of the Holy Spirit,
ni lazima viwe na matunda.
they must have fruits.
Kwa hivyo katika kitabu cha Mathayo,
In the book of Matthew,
enda nami hapo, Mathayo 25
go with me there. Matthew 25,
mstari wake ni wa 24.
25, 24.
Mathayo 24 inasema hivi. Mathayo 25, sorry, verse 24 verse mpaka 25, mistari miwili tu. Inasema hivi. Pole sana kwa sababu nitasoma kwa Kikuyu
We shall read it in Kikuyu.
na hizi microphone zinaonekana kama zina shida kidogo. Inasema hivi 25. Rĩrĩa wacha nisome na Kikuyu. Rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa acokire harĩ arutwo akĩmoria atĩrĩ, no gũkoma mũkomete, mũkahurũka? Onei ihinda nĩ ikinyu, Mũrũ wa Mũndũ nĩekũneanwo moko-inĩ ma andũ ehia. Ũkĩrai tũthiĩ, ũrĩa ũkũngunyanĩra e hakuhĩ. Sorry, poleni, nimesoma ingine. Nimesoma ingine. He. Na nina miwani sijui inaenda namna gani. 25 inasema hivi. 25 inasema hivi. Niĩ nĩndetigĩrire na nĩ ũndũ ũcio ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku tĩri-inĩ, ke taranda yaku. Utasoma na 25, 24.
Chapter 25.
24.
5, 24. Then the man who had received the one talent came. Master, he said, I knew that you are a hard man, harvesting where you have not sown and gathering where you have not scattered seed.
Maandiko yanasema siku moja Yesu alipokuwa akihubiri,
The Bible says, one time Jesus was preaching
akaita wanafunzi wake,
and he called his disciples
akawaambia au akawapa, kila mtu akapewa talanta.
and he told them, they were given each one a talent.
Maandiko yanasema wa hawa watu wengine waliopewa talanta
The Bible says The others that were given the talent,
walienda wakafanya biashara na talanta zao,
they went and did business with their talent.
na mmoja maandiko yanasema alienda akafisha.
But one, the Bible says he went and hid it.
Na ndio nasema ya kwamba
And I'm saying like this,
ni lazima utumie talanta ambayo umepewa.
it is a must you use the talent that you are being given.
Na kuna watu ambao katika kanisani,
And there are people in the church,
na ninaomba kusiwe mmoja katika kanisa hili
and we pray that there is none here
ambaye alichukua talanta yake na akaenda akafisha.
who went and hide his talent.
Maandiko yanasema yule alipewa talanta yake akafisha, alipoulizwa alisema, Bwana, nilikuogopa, nikachukua hiyo talanta yangu nikaenda nikachimba shimo nikaifisha nikaweka hapo.
The Bible says, one that was given the talent and hide it, when he was asked, God, I feared you. I took the talent and I went and I dug a hole and I kept it there.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu akasema, mnyang'anyeni hiyo
And the Lord says, just take it
na ipewe yule ako na talanta mingi.
and to be given to the one that has more.
Tunaongea kuhusu kipawa ambacho Mungu anapeana.
We are talking about the gift that God gives.
Kila mtu yule ambaye ameokoka ni lazima upewe talanta, kwa sababu Mungu hawezi kuongea jambo hawezi kutimiza.
Everybody, the one who is saved, it's a must you are being given a gift. Because our God does not lie.
Leo ni siku yako ujiulize, ulipewa au unafanyisha talanta yako kazi?
Just ask yourself, were you given a talent and you do it?
Na ndio sababu leo tunasema
And it is, today we are saying,
kuna watu tutawaombea ambao wamechaguliwa na kipawa
there are people we pray for, they are being chosen with gifts.
waende wakahubiri Injili.
They go and preach the gospel.
Si lazima awe mhubiri.
It's not a must he's a preacher.
Mhubiri hata si mtu ati ya kuhubiri kila wakati.
A preacher is not a person to go and preach everywhere.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ana kazi nyingi za kufanya.
He has many jobs.
Kwa hivyo ndio kila kanisa ni lazima kuwe na mtu ambaye ana kipawa tofauti tofauti.
In the church, there are people who have different gifts.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Hebu uliza huyo mwingine kama yake alifisha.
Just ask one another, have you hidden your gifts?
Muulize tu kama yake alifisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ulifisha utanyang'anywa
If you hide it, it will be taken off and it will be given to another person.
na itapewa mwingine, kwa sababu Mungu ndiye anapeana.
Because it's God who gives.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngai niwe ũheanaga iheo.
It's God who gives gifts.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa hujui kuimba,
Maybe you can't sing.
hata kuna watu hawajui kutoa ushuhuda, lakini huyu mtu ukimchunguza ana kipawa ena kitu.
Even some never even have testimony. But if you look well, there is something, there is a gift. There is something.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Hakuna mtu anaweza okolewa na Mungu bure.
No one will be saved without a gift.
Ni lazima uwe na ile kitu ulipewa
You are given something when you got saved.
cha kujenga ufalme wa Mungu.
For
Ndio.
building.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ufalme wa Mungu.
The kingdom of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Na ndio nimesoma majina haya hapa ya wale watu ambao tutawaombea leo na wale tutawaombea siku ingine na wale wameshaombewa, kwa sababu nyumba ya Mungu ina kazi nyingi.
We have read those names. There are some who are going to be prayed for, and others another day. And others have been prayed for. Because the house of the Lord has many, many jobs.
Kuna watenda kazi katika nyumba ya Mungu
They are God's workers.
na kuna watu wengine wa kufanya kazi, kuna watu wa kwaya, kuna viongozi ambao wanafanya kazi tofauti tofauti, na hizo zote ni za kujenga ufalme.
They are God workers they are choir members. We have leaders of departments. And all these, they are for the kingdom of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Na ndio problem ambayo tuko nayo siku hizi.
The problem that we have today, when you are being given a gift,
Mtu akipewa kipawa, kuna watu wanataka kipawa ya kujijenga mwenyewe.
there are people who want to build themselves.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Na ni vibaya, ni vizuri kujua kipawa ambacho umepewa ni cha kujenga ufalme wa Mungu.
And it's not good. It's good to know the gift that you are given. It's for building the kingdom of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Inaweza kuwa huna mingi.
You can have only one.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumia hiyo moja.
Just use it, that one.
Hiyo moja inatosha kwa ufalme wa Mungu.
That one you have, just use it for the kingdom of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hivyo hata katika nyumba ya Mungu ukichaguliwa, wacha Ulete maneno mengi, fanyia Mungu kazi, kwa sababu kuna siku moja
In the house of God, if you are chosen, Don't bring many things. Just do the work. There is one day
utavikwa taji.
you will have
Bwana asifiwe sana.
a crown.
Haleluya.
Praise God.
Kuna siku moja
There is one day
utalipwa.
you will be paid.
Bwana asifiwe sana, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anajua kupeana kulingana na mapenzi yake.
Praise God. Because our God is a God that gives.
Maandiko yanasema
The word says
ya kwamba kuna mtu alipewa moja,
there is a person who was given one.
kuna mwingine alipewa mbili,
Another person was given two.
kuna mwingine alipewa hata tano.
There is a person who was given five.
Kwa hivyo hawa wote walipewa kulingana na uwezo wa mtu.
All of them, they were given according to their strength or the power.
Kwa hivyo hata siku hizi katika nyumba ya Mungu kuna watu wengine wanaingiza hata wivu.
So, even today, in the house of God, there are people who are jealous.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Anauliza, kwani pastor anaonaga tu fulani ndio anaweza fanya?
So, if what is pastor just seeing those, they are the ones that can do it.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Praise God.
Ukiona mtu anasema hivyo, huyo mtu ako na kakitu.
If you see a person saying that he has jealousy or she has jealousy, amen.
Na Bwana asifiwe sana. Na ningekushauri leo, pengine hata kuna wengine watauliza, kwani mhubiri aliona hawa?
And you have been advised. Even there are some who will ask. The pastor just saw the one that were left.
Na wengine hata hawajakaa sana katika kanisa letu.
Others have not stayed long in our church.
Mimi nina miaka 20.
We have stayed here even 10 years.
Bwana asifiwe sana. Au miaka 20.
Amen. Even 20 years.
Bwana asifiwe sana. Na mimi sijapatiwa.
Amen. And I was not given.
Bwana asifiwe sana. Ukitaka kuuliza hiyo neno,
If you want to ask that word, ask God.
uliza mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Just ask God.
Haleluya.
Amen.
Uliza nini?
Ask God.
Mbinguni utajibiwa.
You will have the answer.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio sababu Yesu hakupatia watu wote, alichagua watu watano.
And it's the reason God, Jesus, did not give everyone. He chose five of them.
Mmoja akapewa moja, mbili, tatu mpaka tano.
They were given 1, 2, up to 5.
Mmoja yule ukiangalia kabisa kabisa, mimi naona huyu mtu alikuwa na wivu.
The one that was given, if you see well, he had jealousy.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Au pengine alidharau.
Or he was not humble.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akauliza, kwa nini huyu apewe tano?
He asked, why this was given 5?
Si hata mimi naimbaga sana.
I sing very well.
Si mimi hata ninaweza hubiri.
Even I preach.
Kwa nini amempa huyu tano?
Why was he given 5?
Hii yangu amenipa hata sitaitumia.
Even the one that I was given, I won't even, I will just hide it.
Nitaenda nitaifisha. Na hivyo ndivyo huyu mtu alifanya.
That master did that way.
Alienda akaifisha.
He went and hid it.
Kwa hivyo hakufurahia wale walipewa mingi.
He was not happy. The others that were given more.
Lakini ninataka kuambia leo, hata kama umepewa moja, haijalishi huko mbinguni, maandiko yanasema utapewa uzima wa milele.
But I want to tell you today, even if you are given one, it doesn't matter. In heaven, it says, you'll be given eternal life.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Saidia mama. Haleluya.
Amen.
Najua sasa amekaa sana.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri kujua ulipewa nini.
So, it is good to know what you are given.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika kitabu cha Luka
In the book of Luke,
tunaenda kusoma, kuna maandiko yako hapo
we are going to read. There is a scripture that is written.
inafanyaga mimi niogope sana.
It made me fear a lot.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hata leo tukiisoma
Even today when we read it, you see, you just weigh yourself and you just fear.
utaona wewe utajipima na utaogopa sana. Inasema hivi,
It says,
Luka
Luke
12.
12, chapter 12,
Luka 12, nitakwambia chapter saa hii.
chapter 12.
Nataka tuende tu pole pole tusome, sitakaa sana kwa sababu
I won't stay long.
tuna mkutano mwingine.
We have another meeting.
12,
Chapter 12,
12
chapter 12,
7 mpaka 48 inasema hivi: Ndungata ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmenya ũrĩa mwathani wayo ekwenda, ũrĩa mwathani wayo ekwenda ĩke na ndĩrũmbũyagia gwĩka ũguo, nĩĩkahũrwo mũno.
48.
48 Na rĩrĩ, ndungata ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmenya ũrĩa mwathani wayo ekwenda na ĩgeka ũndũ wa gũtũma ĩhũrwo, ndĩkahũrwo mũno. Mũndũ ũrĩa ũnengeretwo indo nyingĩ nĩagetio indo nyingĩ, nake ũrĩa ũnengeretwo nyingĩ no, nake ũrĩa ũnengeretwo nyingĩ makĩria agetio o nyingĩ makĩria.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai
That is the word of God.
kĩrauga mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩmenya,
The person that knows, praise God,
Bwana asifiwe sana, ũrĩa mwathani wake arenda
how God wants, and he does not do,
na ndeke, nĩ akahũrwo mũno.
he will be beaten more.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nĩ ndamaka onani kumbe matu-inĩ andũ nĩ makahũrwo iboko. Bwana asifiwe sana.
Amen. People will be beaten in heaven.
Haleluya.
Amen.
Angĩkorwo ndwĩkaga ũrĩa ũrendwo wĩke, tondũ ũrĩa Ngai arenda we wĩke
If you do not do what you are supposed to do, because what God wants you to do, you do not do.
ti ũrĩa we ũrenda, tondũ haha nĩ iheo ciaheanagwo.
Because this one is their gift that were being given.
Ũkĩheo kĩheo na ndũkĩrutithie wĩra, ndwekire ũrĩa mwathani arenda, maandĩko mauga nĩ ũkahũrwo mũno.
You are being given a gift and you did not do anything with it. You did not do what God wants. The Bible says you'll be beaten.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Koguo rĩ, nĩ wega kũmenya kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai.
So, it is good to know what you are being given by God.
Gũtirĩ kĩheo gĩa kũhingara,
There is no any gift of just keeping quiet.
gũtirĩ kĩheo gĩa gũkira.
There is no gift for keeping quiet.
Ndũgatũhenagie atĩ niĩ ngiraga ũũ nĩ tondũ wa mwathani.
Don't lie to us that you just keep quiet because of God.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gũtirĩ na kĩheo gĩa gũkira.
There is no gift for keeping silent.
Kĩheo nĩ gĩa kũrutĩra Ngai wĩra.
A gift for doing God's work.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Koguo andũ arĩa tũrahe wĩra ũmũthĩ
So the people that have been given work today, they are to do work.
mamenye nĩ marute wĩra. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandĩko marauga atĩ mũndũ nĩ agatunywo,
The Bible says that you have, you be, you, the Bible says that you be, the thing that you have been given, it will be given and be taken to somebody else, the one that have more.
na maandĩko marauga kĩu ũhetwo ũgatunywo kĩheo ũrĩa wĩna nyingĩ. Ũguo kaba kũruta wĩra wa Ngai mũingĩ.
So do the work of God more.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tondũ kũrĩ andũ magatunywo heo.
There are people that will be snatched.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kũrĩ andũ magatunywo
Amen. There are people that will be taken out and you will be given a gift.
ũheo. Yes. Bwana asifiwe sana.
Amen. Yes.
You will be given.
You will be given.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya. Utapewa mingi.
Amen. You'll be given more.
Haleluya. Si tutafanyia Mungu kazi kulingana na vile ametuchagua, kulingana na vile ametupatia vipawa.
Amen. We just do the work of the Lord. Amen. Yeah. The gift.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio mimi nasimama kuhubiri hapa,
I just come here every Sunday to preach.
siogopi.
He does not fear.
Juzi last year nilienda kuhubiri katika redio moja,
Last year, he went to preach in one of the radios, but he just pressed up because he started that day.
lakini nilijikaza kwa sababu nilianza siku hiyo. Wakati niliingia studio,
When he went in the studio,
mashini zile zilikuwa mataa na mashini na unaletewa microphone hapa,
there were big machines and lights. And you are being kept the red microphone here, the mouth, even you don't touch it.
hata huiguzi. Sasa wewe ni ushike Biblia yako.
Just you take the Bible.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sasa hata yule alikuwa, nilikuwa naondokea hiyo microphone kwa sababu nilikuwa naona kama ninahubiria watu.
Amen. He was coming away from the microphone because he was seen as if he is preaching for people.
Hata mahali pengine ninasimama.
He even stood up.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaniambia mtu saa hiyo anapima, ananiambia usitoke hapo, usiondoe mkono hapo.
Just he was told just to stay there.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu vile Mungu amesema utafanya, utafanya, na usiogope.
Because what God has said,
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kile kipawa umepewa usiogope na usiangalie mtu mwingine.
The gift you are given, don't fear. Don't look to another person.
Wewe ndio umepewa.
You are the one who is given.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akusaidie na anisaidie nijue kipawa changu, kwa sababu shida nyingine tuko nazo.
So God help you. Now, and God help us to know our gifts. Because the problem is what we have.
Kuna watu hata wanaingia katika kipawa cha watu wengine, na hivyo ni vibaya.
People go even to take others' gifts.
Jua kipawa chako.
Just know your gifts.
Bwana asifiwe sana. Kama hutajua kipawa chako utaishi kuyumbayumba.
If you don't know your gift, you just go up yumba yumba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo ni lazima ujue umepewa nini,
Amen. Just know what you have been given.
na ndio sababu neno linasema,
And the word says,
ndio sababu neno limesema ya kwamba mtu ambaye alijua vile anastahili ni kufanya
the Bible says, the person who knows what he is what supposed to do,
atachapwa viboko vingi.
he will be beaten very many canes.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama unashika. Haleluya.
Amen.
Niona totaranyita. Ninaona kama hushiki kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kama unashika hebu sema haleluya.
If you understand it, say hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo wakati wote utaishi katika maisha haya, hata nyumbani,
When you stay in this life, even at home,
jua kipawa chako.
just know your gifts.
Kama unabiri, jua vipawa vyako.
Just know your gifts.
Bwana asifiwe sana. Na ukijua kipawa chako,
Amen. And if you know your gifts, praise God.
Bwana asifiwe sana. Kama huyu ni mwanabiashara, huyu ndio anatununulia avocado huyu hapa.
Yeah, I'm a business lady. I am avocado buyer.
Baya. Bwana asifiwe sana. Mimi namfanyagia kampeni kwa sababu ni mshiriki yangu na ninampenda sana.
It's true, thank you.
Na ni msichana yangu.
It's true. Thank you.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hata juzi wakati tulipokuwa tukifungua kanisa ya Karoga, alinitime na akatime mkubwa yangu ambaye ni apostle. Akakuja wakati tuliamka namna hii tutoke, akaniambia na pastor uambie apostle ninanunua avocado. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuogopa.
I didn't fear.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anataka kufanyisha kipawa chake.
Yeah. I want to work with my gifts.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi naonaga hata watu wengine ni wakulima na anaenda kutafuta kazi.
Amen.
Na anapita tu barabara, anapita tu barabara na jembe.
There are some people who are farmers and goes with a jembe at roadside.
Kama unatafuta kazi ya kulima, ingia kwa maboma, huko ndio utapata kazi.
If you want a job, just go.
Ukienda kwa barabara na hakuna watu wanaandikana kwa barabara, utapata kazi wapi?
No one will work at the roadside.
Ni lazima kile kitu Mungu amekupatia ufanyishe kazi.
It is a must, the gift that you have been given, you do work with it.
Piga hodi katika boma.
Just knock.
Ninauliza kazi.
I want job.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kwa sababu lazima ufanyishe kipawa chako kazi.
Because it's a must you do work with your gifts.
Bwana asifiwe sana. Na si kipawa cha kuonekana.
Praise God. It's not a gift of just being seen.
Bwana asifiwe sana. Na sijui yule mtu alikuwa hapa alisema anatoka Solai na akasema ataiba, alienda wapi?
Amen. I don't know where that gentleman went.
Alibadilisha.
He went.
Unaona? Sasa huyo kweli alikuwa anakuja kushiriki na sisi? Au alitaka tu tumjue na tujue kipawa chake cha kuimba? Kwa sababu angekaa mpaka tumalize ibada kama alikuwa mshiriki wa Bwana asifiwe sana.
He was to stay until.
Kwa hivyo nasema nini?
Amen.
Kipawa chako kiziwe na majivuno.
Your gift should not have pride.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo, kwa sababu yule ambaye unamtumikia ni Mungu wa mbinguni.
Because the one who worked for is just God in heaven.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ninataka kama una Biblia uweke mstari hapo ya kwamba utachapwa viboko vingi.
So, if you have the Bible, just underline that you'll be beaten.
Atĩ ndungata ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmenya ũrĩa mwathani wayo ekwenda ĩke, na ndĩrũmbũyagia gwĩka guo,
Will be beaten with few blows from everyone who has been given much.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. No kwangorwo makahũrwo hanini na angĩ mũno.
Amen. Others more.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ũguo Ngai arotũteithia
So God will help us
nĩgetha tũmenye iheo citũ.
to know our gifts,
No rĩrĩ, ndungata ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmenya ũrĩa mwathi wayo ekwenda na ĩgeka ũndũ wa gũtũma ĩhũrwo ndĩkahũrwo.
but the servant who knows and does, he will not be beaten.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Koguo andũ a Ngai,
So, God's people, it's good to know
nĩ wega kũmenya kũringana na ũhoti wa mũndũ. Waga kũrutithia kĩheo gĩaku wĩra,
if you don't do God's work with your gift, you'll be beaten more blows.
iboko githĩ toguo ikĩrĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Reke tũthome thĩinĩ wa, nĩ kũrĩkia rĩu ndĩrathiĩ ndĩkĩtie, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, James, nyone kana nĩho tũkũrĩkĩria. Jakubu inya, Jakubu inya mũhari wa 17 nĩguo mũhari wa mũico biũ harĩ Jakubu inya wa mũico 17 ĩrauga atĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũrĩa ũĩ gwĩka wega na ndekaga nĩ kwĩhia ehagia.
Anyone then who knows the good he ought to do and does not do it, it's sin.
Angĩkorwo harĩ ũndũ ũĩ gwĩka,
If there is something that you know what to do, you know to sing and you don't sing, you know to preach and you don't preach,
nĩ ũĩ kũina na ndũinaga, nĩ ũĩ kũhunjia na ũikaragwo harĩa, nĩ ũĩ gũthiĩ kũrora arwaru na ndũthiaga kũrora arwaru,
you know how to go and look for the sick and you don't go.
nĩ ũhetwo kĩheo gĩa gũthiĩ kũhoera andũ na ndũthiaga.
You have a gift of praying to others and you do not do.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Ũmenye nĩ kwĩhia wĩhagia.
You have sin.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndũĩ andũ meciragia mehia no mũthemba mũna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mehia nĩ maingĩ mũno.
Sins are very many.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ũguo nĩ wega kũmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũramenya gũthiĩ kuona mũrwaru nĩ wega na ndũthiaga kuona mũrwaru na ndũthiaga kũmũhoera, ũkamenya nĩ kwĩhia ũrehia.
So if you know how to go and look for the sick and you don't pray for him, you are sinning.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngai arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
So God help us today. In the name of Jesus.
Tũthiĩ rĩu haha rĩu ndĩrathiĩ marathoni, tondũ ndĩrona nĩ ikinyire mũgwanja, rĩu ndĩrathiĩ marathoni, tũthome ibuku rĩa kũrĩkĩrĩria. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma.
Romans.
Aroma, Roma, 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 nĩho tũkũrĩkĩrĩria. Aroma, njugire ndikwamba kũrĩgweta tondũ nĩndĩrona nĩ mũgĩthiĩ mbere yakwa. Bwana asifiwe sana. Aroma 14, Aroma 14 mũhari wa 25, 23, nĩ harĩ 23. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoragwo na nganja igũrũ rĩa kĩrĩa ararĩa atuagĩrwo tondũ areka ũndũ ũtoimanĩte na wĩtĩkio. Ũndũ o wothe ũtoimanĩte na wĩtĩkio nĩ mehia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mũndũ o wothe,
What if anyone,
no rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoragwo na nganja
the one who has doubts
igũrũ rĩa kĩrĩa ararĩa
over the thing that he shall eat,
atuagĩrwo tondũ areka ũndũ ũtoimanĩte na wĩtĩkio.
He is condemned because he's not doing according to the faith.
Mũndũ wothe wĩkaga ũndũ o wothe.
The one who does anything, it's good to know.
Ũguo nĩ wega kũmenya, ni vizuri kujua
It's good to know
mambo ambaye unafanya.
the things that you do.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio sababu Paulo anaandika
Because Paul wrote,
ati mũndũ ũrĩa ũkoragwo na nganja, yani mtu ambaye anakuwaga na tashwishi juu ya jambo.
the one who has doubt, the one who has doubt over something.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiwe na tashwishi ya jambo ambalo unafanya ya Mungu.
Don't do things of God with doubts.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nimesoma haya maandishi kwa sababu ya madhabahu ambayo tunafanya leo au dhabihu tunafanya leo.
I have read this scripture because of the altar that we shall have today.
Mjue wale watu tunateua leo waende wahubiri Injili.
The people that have been chosen to go and preach the word, we are looking at you.
Nyinyi ndio tunawaangalia, mtuongoze, mtuambie tunaenda Ahero, tunaenda Maili Kumi, tunaenda Kwambure, tunaenda Bahati, tunaenda wapi?
You lead us. You tell us if we are going Ahero or Mailikumi, if it is Kwambure, if it is Bahati, or it's somewhere else.
Bwana asifiwe sana, ili tuhubiri Injili.
Amen. For us to go and preach the gospel.
Bwana asifiwe sana, kwa sababu tukihubiri
Amen. Because when we preach,
tutakuwa na thawabu.
we shall have a word.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua ni vizuri kuhubiri, ni vizuri kufanya kazi ya Mungu.
It's good to preach. It's good to do the work of God.
Unajua kuna watu ambaye watasamehewa na Mungu,
There are people who will be forgiven.
kwa sababu hata Mungu ataangalia kazi ambayo umefanya,
He will see the work he has done.
atakusaidia.
He will help us.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasaidiaga wale watu wanafanya kazi ya Mungu.
God help us, the people that do the work of God.
Fanya kazi ya Mungu.
Do the work of God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Toa, toa, toa kwa sababu ya Mungu. Peana dhabihu kwa sababu ya Mungu.
Give because of the work of God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unajua kufanya vizuri, fanya.
If you know how to do good, just do it.
Wakati unafanya mambo mazuri, Mungu naye atakufanya vizuri.
If you do good things, God will do you good.
Unajua problem zetu ni kuchagua kama ni watu, kuangalia mambo ambayo itatufaidi.
The problem we have, we choose people. You just see the thing that will satisfy us.
Bwana asifiwe sana. Na mambo mengine ambayo tunafanya ni Mungu tunafanyia.
And the thing that we do, we just do for God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku moja Mungu aliambia mtu mmoja alikuwa ambaye alikuwa anapenda Mungu sana.
One day, God told us to somebody who loved him so much.
Mungu akaambia hiyo mtu kwa njia ya ndoto,
He told him with a dream, through dream, I will come at 12 at your place.
nitakuja kwako kesho saa 6. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu ni mwaminifu.
And God is very, very
Huyu mtu aliita hata marafiki wake wakuja wamsaidie kusafisha nyumba, kutengeneza huku nje, kufyeka nyasi.
faithful. He called his visitors and friends.
Akawaita wakakuja na wakaanza kutengeneza nyasi na kufanya mambo mengi na kungojea Mungu na kupikia Mungu na kufanya kazi, chakula mzuri mzuri.
They came and they prepared the place and they did a lot of things and they waited upon the Lord and they cooked. They prepared food.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Na Mungu ni mwaminifu.
But God is very faithful.
Wakati ilifika saa 6
When it was at 12,
kulikuja wazimu,
they came a madman.
akakuja na mate nini yako uchi, anarukiwa na nguo.
He was naked, tattered clothes.
Wakati alikaribia kwa gate, huyu mtu akaangalia namna hii, akaona ni wazimu anakuja.
When he was near the gate and saw a madman.
Aliita hiyo mtu ni wazimu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia usipite hapo,
He told him, no, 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 don't enter here.
usipite hapo.
Don't enter here.
Mungu alisema atakuja leo.
God said he will come today.
Kwa hivyo leo mimi nangoja Mungu, sitaki wageni wengine.
So today I'm waiting God, not madman.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Not mad men.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mtu akaenda, huyo wazimu naye akaenda.
And the madman went.
Mungu akakaa.
And
Huyu mtu akaanza kuchoka kwa kungoja Mungu.
God stayed. And the man was even not patient of waiting God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu mtu akaenda kwa mahali analala.
And he went to his bedroom
Akapiga magoti mahali aliambiwa na Mungu atatembea.
and knelt down.
Akapiga magoti hapo.
He knelt down and told God, he told God, you are a liar.
Akaambia Mungu, wewe Mungu, kumbe wewe ni wa uongo. Uliniambia utakuja saa 6.
You say that you come at 12, it's at 3 and you have not, but not yet come.
Leo ni saa 9 na hujakuja. Mungu akakuja na njia ya Roho Mtakatifu.
And God came through Holy Spirit.
Akamwambia, mimi nilikuja saa 6 kamili
And he told me, I came at 12.
na wewe ukanifukuza.
And you just chased me.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri mtu wa Mungu tujishuke.
It's good to watch.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu tunafukuzaga Mungu katika roho zetu.
Because we chase God in our hearts.
Wewe una kipawa cha kusaidia hata maskini, watu ambao hawana njaa, una chakula, Mungu anakupa chakula,
You have a gift even of giving to the needy, but you do not do it.
lakini wewe ufanyagi namna hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati wa mavuno unaleta mavuno yako hapa.
But when it is time for harvesting, you bring your harvest.
Wacha nikwambie, si vibaya kuleta mavuno kwa sababu ni Mungu amesema.
It's not bad because it's God who says.
Lakini ujue kuna watu wengi wengine huko nje wako na haja ya kusaidiwa.
But there are many people there outside. They have needs of being helped.
Bwana asifiwe sana. Na ninataka kukuambia kipawa cha kupeana
Amen. And I want to tell you, the gift of giving, it's a very nice gift.
ni ya maana sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni ya muhimu sana.
It's a very important gift.
Hakuna mtu ambaye anapeanaga anaenda ambaye anaweza kwenda uchi, ambaye Mungu hatamsaidia.
There is no one who gives, who goes naked. And God helps those people.
Kama unataka Mungu akupe na wewe peana.
If you want God to give, just give.
Kwa nini wewe usipeane na Mungu anakupatia?
Why do you not give and you want God to give you?
Unajua Mungu anatupatiaga vitu ambavyo si vyetu vyote.
God give us for us to share.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri watu wa Mungu
It is good, people of God.
tujue kuna Mungu mbinguni ambaye anatutembelea, ambaye anakutana na haja zetu.
We know there is God in heaven. The one who comes and watch us, who come and look after our needs.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kuhubiri si kuchukua microphone peke yake.
So, to preach, it's not just taking the mic.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wacha hata watu huko nje,
Let people know they're outside.
wewe umeokoka.
You are saved.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaenda mbinguni
You are going in heaven.
na usihesabu.
Don't count.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nasemaga mara mingi na sikujivuna.
I say a lot of many times.
Mimi hata tumekosana na watu wengi sana.
We are enemies with very many people.
Tukahitania na Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ate mimi napeanaga hovyo hovyo.
Amen. I give just anyhow.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juzi nilikuwa naenda huko mahali panaitwa Gorika.
Yesterday I went to Gorika.
Nilikuwa naenda shughuli za kanisa letu la huko Gorika.
I went in Gorika.
Na nikapatia gari pale 58.
And as I was going, section 58, when we reached Fireria, one woman entered in the car.
Wakati tulifika free area, mama moja akaingia. Alikuwa na watoto wawili.
She was having two children.
Na aliponiangalia, sijui kwa sababu nilikuwa nimevaa vizuri au ni nini, sababu nilikuwa na tai,
And the woman looked at me. I dressed very well.
akaangalia nyuma kwa sababu alikaa hapa mbele.
And he looked at me and he told me,
Akaniambia, mimi sijakula,
I have not eaten.
nisaidie tu na shilingi 20 nikule.
Just help me with just 20 bob for me to eat.
Nikamuuliza, si umepanda matatu
And I asked him, you are in the matatu
na unaenda? Nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia naenda Wanyama.
and you are going at Wanyama place.
Akaniambia nimpe shilingi 20 akunywe akule mandazi.
He just asked for 20 shillings to eat mandazi.
Bwana asifiwe sana. Na ako na watoto wawili, lakini yeye ukimwangalia unaona ni mtu needy.
Amen. As I watched her, he was very needy, a needy person.
Niliingia mfuko
I just
nikampa shilingi 50. Aliniitisha 20 nikampa 50.
gave her 50 shillings.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipochukua hiyo 50,
As she took the 50 shillings,
kuna mama alikuwa anauza sambusa hapo.
there was a woman that was selling samosas.
Akaambia huyo mama, nipe sambusa moja hapo.
And he was for one samosa. She asked for one samosa.
Nikamuuliza, sasa nimekupa shilingi 50
And I asked her for the 50 shillings,
na mimi hata sijakula sambusa, hata niko na siku mingi sijakula sambusa, na wewe unataka kukula sambusa.
and I have not eaten samosa for a very long time, and you want to eat that samosa.
Akaniambia mimi sijakula na hawa watoto wangu hawajakula.
And the woman said, they have not eaten anything.
Nikamuuliza, sasa ile kasambusa ile katakufaa nini?
And the
Si hata afadhali ungenunua nusu mkate mkule na mtoto wako.
pastor asked for the half of bread.
Akaniambia sasa gari, kwa sababu gari inaenda, wacha tukule tu sambusa. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Lakini mimi sikumsukuma sana kwa sababu nilijua ile mtu nimepea ni Mungu.
I did not push her because I knew that I gave God.
Kwa sababu hakuna wakati Mungu atapanua, ataonyeshana roho ajue huyu mtu ama ana need au hana need.
There is no one time that God will just cut the heart of somebody to know that she's needy.
Na Mswahili akasema vizuri sana, Mswahili akasema vizuri sana,
And the Swahili man said,
tenda mema nenda zako.
just do good and go on your way.
Kama unataka kuishi maisha ya kupeana, wewe fanya na uende zako, Usifuate.
Just do it and you go. Don't follow it.
Sasa ukifuata hakuna mtu utapatia na hutajua mtu yule ana haja.
If you follow, you won't give. And you won't know the needy person.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio sababu Mungu alisema nilikuwa na njaa na haukunipa chakula,
And Lord said, I was hungry and you did not give me food.
nilikuwa uchi na haukunipa nguo.
I was naked and you did not give me clothes.
Hiyo uchi Mungu alikuwa anasema ni uchi gani? Hiyo iko katika tu Mathayo ile tulianza.
What was the nakedness that Lord said about?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utajua mtu ambaye ako uchi namna gani?
How will you know a naked man?
Utapatia mtu nguo wakati utamuona akiwa uchi.
Will you give person if you see her or her when she is naked?
Cokageria iyo na inyuĩ. Mwakĩngirĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ inyuĩ ndĩrahunjĩria.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ũrĩheaga mũndũ nguo o rĩrĩa ũkuona arĩ njaga.
You will give a person a cloth when you see her nakedness.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo amesema no. Sijui ni wangapi wamesema no. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wacha tufuate, fanya vyema nenda.
Just let us follow. We do good and we go on our way.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe fanya tu nenda zako.
Just do and go your way.
Kuna Mungu mbinguni ameona.
There is God in heaven who sees.
Na hiyo ndio injili ile ya muhimu.
That is the gospel.
Bwana asifiwe sana.
An important gospel.
Mimi naambiaga
I tell people,
watu wengine wanafikiriaga mhubiri ni kusimama tu hapa ahubiri.
people think that a preacher is the one who stands here and preach.
Bwana, wacha nikwambie.
Let me tell you,
Mimi nina watu wengi hapa wanaweza hubiri hapa.
I know there are very many people who are here that can preach.
Kwa hivyo qualification za kuhubiri
Qualification for preaching
si kusimama hapa na kuhubiri.
is just not standing here and preach.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna zingine nyingi.
There are many more.
Ukitoka hapa utafanya nini?
There are many more that you should do the outside.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ndio sababu Mungu akasema hata kuna watu wataambia nendeni mtoke kwangu nyinyi,
There is a reason that God said they will be chased because they will be told that just go away from me because I was hungry and you did not give me food.
kwa sababu nilikuwa na njaa na hamukunipa chakula, nilikuwa uchi na hamukunivika nguo.
I was naked and you did not clothe me.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahubiri mazuri ni mahubiri ya vitendo.
Good preaching is the preaching of actions.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si kwenda kusimama huko Ahero na microphone ati unahubiri injili bila matendo.
It's not just standing at Ahero and saying that you are saved and there are no action.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuhubiri ya kwanza
Preaching, the first preaching
ni ya vitendo.
for action. It's just action.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Action.
Action.
Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio mahubiri ile mzuri.
Amen. The good preaching, the good gospel.
Ni ombi langu watu wa Mungu,
It's my prayer.
tuhubiri.
We preach.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na vitendo.
With action.
Sisi si wazuri sana, lakini nikwambie kuna mambo unafanya yatafanya Mungu akusamehe dhambi zako.
We are not so good. But let me tell you, there are things that you do. It will just give God favor before you.
Bwana asifiwe sana.
And he will forgive you because of your actions.
Kwa sababu ya vitendo vyako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo vitendo ni ya muhimu sana kuliko kuongea.
Actions. Actions are louder than words.
Unajua tumezoea kuongea na bila matendo.
We are used to talk without action.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasema tunaenda kuona mgonjwa.
We say we are going to see a needy person.
Wewe ni mshirika wetu na hushughuliki.
You are one of our we are our fellows and you don't come and see them.
Hushughuliki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na unakujaga tu ibada kila siku.
And you come to the service every time.
Na wewe ni mzuri sana.
You are too good.
Na nakwambia hivi.
And I tell you, amen.
Bwana asifiwe sana. Utaulizwa swali.
You will have to answer questions.
Nilikuwa mgonjwa na haukuniangalia.
I was sick. You did not look at me.
Nilikuwa uchi, hukunivika.
I was naked. You did not clothe me.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si Mungu awabariki.
God help you.
Haleluya.
Amen.
Na tufanye kazi ya Mungu katika jina la Yesu kama tunataka kwenda mbinguni.
And we do the work of God in the name of Lord Jesus. If we want to go to heaven.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nimefikisha hapo. Ndakinyia hau.
We are talking about the end is there now.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo makofi si mzuri ya mkalimani. Piga makofi mazuri. Haleluya. Ni wangapi wako hapo wanaweza ongea Kiingereza ile ameongea hapo? Bwana asifiwe sana. Na wewe ndũngĩhũra makobi na nĩguo ũruta wĩra mũnene. Mwathani mũhũrĩre makobi rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondũ ti wega kũira mwarĩ wa ithe witũ harĩa. Ti wega kũmũira.
It's not good to just overlook her.
Bwana asifiwe. Angĩkorwo ndaraigua Gĩkũyũ na Gĩthweri,
Amen. If he does not hear English or Kiswahili or Kikuyu, let us talk in English so that she can understand.
no mũhaka aheo kanya ga gwĩka atĩa? Na nĩkĩo twathiĩ kahora nĩgetha onake aigue.
So that she can understand.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ũguo Ngai amũrathime.
God bless you.
Mwathani arogocwo.
Praise God.
Kiugo kĩu kĩrotũra thĩinĩ witũ na gĩtũtware kũraihu na gĩgatwarĩrĩria twakinya matu-inĩ.
The word may remain in our hearts and we go far, even in heaven.
Twakĩhingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
In the name of Jesus.
Rũgama na magũrũ maku nĩgetha ngũhoere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Just stand. Let us stand.
Oya tu guoko gwaku harĩa ũrĩ.
Take one hand.
Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Ithe witũ, nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia. Thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai, nĩ gĩatwarĩria Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Amen. Amen.
Ngai Ithe witũ, cũthĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ andũ Ngai Ithe witũ tũkũhoya kanitha ĩno mathiĩ magakũrutĩre wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Amen. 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 Amen.
Twamahoera hinya na ũhoti wa gũthiĩ Ngai thĩ yothe Ngai, o ta ũrĩa maandĩko maku marauga atĩ thiĩi thĩ yothe nĩgetha mũtũme andũ matuĩke arutwo akwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Amen. Amen.
Nĩ thengio Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa kiugo kĩu watũhe, nĩ gĩatwarĩria Baba, nĩ tũkuoya ikinya rĩega Ngai rĩa wĩtĩkio, rĩa kũhunjia kiugo gĩaku Ngai, rĩa kũruta wĩra waku Ngai, kuona ciana cia ndigwa, ona kũruta wĩra waku Ngai, ona gũteithia Ngai Ithe witũ andũ arĩa marĩ na need thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Amen. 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 Amen.
Thengio Ngai Ithe witũ ona nĩ tondũ wa nyina wa mwene mũkaramani, Ngai ũmũrathime, ũmuongerere hinya wa kũrũgama haha Ngai Ithe witũ ona gũkaramani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Amen. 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 Amen.
Mũtũrie gwaku Mwathani nĩgetha akaheo muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Amen. Amen. Amen.
Thengio nĩ tondũ wa andũ aku mokire mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa ageni acio Baba.
Amen.
Ngai Ithe witũ nĩwe ugĩte atĩ mangĩgakinyithia magũrũ Ngai Mũrungu ũrĩ tha atĩ itũũra rĩu nĩ rĩrathime, kanitha ĩno nĩ rĩrathime nĩ tondũ wa ageni acio Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Amen. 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 Amen.
Nĩ thengio Ngai Ithe witũ tũkĩruta igongona rĩu rĩngĩ Mwathani Ngai ũtũteithie ũtũrathime Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩa Ngai na nĩ twagũkumia, tũteithie kũnyita na kũgwatĩria maũndũ macio watwarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya ona twacokia ngatho.